Hii ni taswira ya kawaida kwenye maeneo ya barabara, afisi na hata makao ya wakazi wa Mombasa. Takataka zimekuwa donda sugu na wakazi wana kila sababu ya kulalama.
Harufu yoyote yaja kwangu mimi na watoto wajukuu dogo dogo, lakini hii harufu mpaka sasa hata pua yangu haifanyi kazi tena, pua si pua tena.
Sasa Gavana Hassan Joho ameanzisha rasmi shughuli ya kila mwezi ya kuusafisha mji utakaoitwa Mji Wetu Wajibu Wetu. Kadhalika, Joho amezindua kamati iliyo na jukumu la kutafuta mbinu za kudumisha usafi mjini. Shughuli ya kwanza ya usafi itafanyika mnamo tarehe 18 mwezi huu, ambapo pia kutakuwepo na upanzi wa miti.
Tuna imani siku hiyo tuko na target ya kupanda miti 1,000 that one day, lakini itakuwa ni jambo la kuendelea on a daily basis,
Uchafu mwingi wa mji huu umetajwa kuchangiwa na wenyeji wenyewe ambao hutupa takataka kiholela. Sasa gavana anataka kuwepo kwa kampeni ya kueneza ubadilishaji wa tabia.
na kwamba watu waajibike, kila mtu ana majukumu. Even how unabeba ama unalinda taka zako kwa nyumba yako, vile unazitoa nje na vile unaweka usafi.
Kamati hiyo itakayoongozwa na Hazel Koitaba inajumuisha wafanyabiashara, wanaburudani na wadau wengine ambao wameapa kumsaidia gavana kwenye juhudi zake za kustawisha usafi mjini.
On the 18th of May this month, we are appealing to all organizations, all schools, all individuals to come out and make sure we set an example by cleaning up the areas where we live in.
This is one of the things that we have always lobbied for, always believed that can be done. And because of that, we look forward to this particular day.
Usafi ni kitu inaanza na wewe. Kila mtu akiwa na ule usafi, akiwa na ule tuseme, ukichukua kama ni jukumu lako kuweka usafi katika surrounding yako, basi nafikiria kila mahali kutakuwa usafi.
Joho alionya kwamba kanuni za usafi ambazo wakazi wamezipuuza kwa muda sasa zitatiliwa maanani na watakaopatikana wakivunja sheria watashtakiwa. Baada ya tarehe 18 mwezi huu, shughuli za kusafisha mji wa Mombasa zitakuwa zikifanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi hadi serikali ya kaunti itakapobuni njia mwafaka ya kudumisha usafi jijini Mombasa. Hatua hii inajiri siku moja tu baada ya Gavana Joho kuteua baraza la kukabiliana na maafa na majanga ya dharura kufuatia mafuriko kwenye maeneo mengi ya Mombasa yaliyotokana na mvua ya masika inayoendelea. Maji machafu yameingia hadi majumbani na kuwapa watu wakati mgumu. Watoto nao wanahatarisha maisha yao kwa kucheza kwenye maji haya ambayo sasa yamechanganyika na maji taka. Ferdinand Omondi, KTN Leo, Mombasa.